Audio Jungle. Audio Jungle.
CCM mambo yao matatu tu. Jambo la kwanza, watahakikisha watachukua watu kutoka mitaa mingine kuja kupiga kura hapa. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu tumefanya research, tumegundua watu wengi waliojiandikisha majina halali ni machache kuliko majina ya uongo. Ndugu zangu, wengi wamezungumza na mimi nisiwe mzungumzaji sana, kwa sababu mgombea uwenyekiti ana mambo mengi ya kuzungumza nanyi, lakini pia bado kuna kiongozi mwandamizi naye ana mengi ya kuzungumza na nyinyi. Lakini niwaombe ndugu zangu wananchi wa uwanja wa ndege, nafasi hii huwa inatokea mara moja ndani ya miaka 5. Leo tunapata nafasi ya kuzungumza na nyinyi, tunapata nafasi ya kuwaletea watu tofauti, kwa sababu kwa mfumo wa sheria ya nchi yetu kila baada ya miaka 5 tunakuwa na chaguzi mbalimbali. Tunakuwa na chaguzi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tunakuwa na chaguzi za mbunge, diwani na urais. Kwa hiyo kwa sasa tuna nafasi ya kwenda kuchagua mgombea ama mtu atakayetuwakilisha kwenye mtaa wetu. Huu ni mpango maalum wa serikali, kwa maana ya kwamba mtu atakaa kwa miaka 5, tutampima kwa miaka 5 namna gani ameweza kufanya. Kama amefanya mambo mazuri, tutamuendeleza tena kwa miaka 5 mingine, na kama atakuwa amefanya makosa ama amefanya vibaya, basi ile miaka 5 iwe sababu ya kumpata mtu mwingine aweze kusahihisha yale makosa aliyoyafanya, ama aweze kuendelea pale ambapo mwenzie ameishia kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nafasi hii ni adimu sana. Tukipoteza nafasi hii kwa mwaka huu 2024, nafasi hii tutaipata tena mwaka 2029. Sio 2024 itakuwa mwaka 2029. Huko ni uhai, tunaweza tukawepo ama Mungu akawa ametuchukua. Kikubwa niwaambie ndugu zangu, kwa nini tumeamua kumpitisha Rafiki Heri kuwa mgombea wa uwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa uwanja wa ndege. Kulikuwa na watu wengi sana ndani ya chama chetu, lakini tuliwachuja kwa kila namna ya sifa ya hao watu. Kwa hiyo katika idadi ya watu ambao wamejitokeza kuomba nafasi hii ya kushiriki ama kugombea nafasi ya wenyekiti, Rafiki Heri yeye akawa amepita kwa sababu ana vigezo vya kwenda kutuwakilisha kama chama kushiriki uchaguzi huu wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini pia tumemteua Rafiki Heri kwenda kushiriki uchaguzi huu kwa maana ya kugombea kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Rafiki Heri ni msomi, na tunafahamu kwamba msomi anapokea maelekezo kwa haraka zaidi, hata kama jambo hana ufahamu nalo, lakini ukifika ukamuelekeza, basi anakuwa rahisi kusikia na kwenda kulifanyia kazi. Hiyo tumezingatia. Lakini pili, Rafiki Heri ni mcha Mungu. Tunafahamu watu wenye sifa ya uchamungu wanakuwa na sifa ya huruma, wanakuwa na sifa ya upendo, wanakuwa na sifa ya kujitolea. Kila mtu, kila kizazi, kila umri, yeye anakuwa ni sehemu ya jamii yake, anakuwa ni sehemu ya ndugu yake. Lakini la mwisho kabisa, Rafiki Heri ni kijana. Tunafahamu kwamba kijana nguvu yake ni tofauti na mtu ambaye anakimbia kuwa kijana ama mzee au mtu wa kati, kwamba tumemteua huyu tukiwa tunaamini nguvu yake ya ujana itakwenda kusaidia kukimbia na wananchi wa huu mtaa wa uwanja ndege, ili kwenda kusemea shida mbalimbali, kwenda kusemea matatizo mbalimbali, ili mamlaka husika waweze kulifanyia kazi katika mtaa wetu. Tunafahamu kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa hawezi kuleta maendeleo kwa Kwa sababu yeye ni serikali ambayo iko chini, bado tuna serikali ambayo tunaitegemea, serikali ya juu. Kwa hiyo yeye atafanyaje sasa ili alete hayo maendeleo? Kwamba yeye atakuwa ni sehemu ya spika kusemea shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, matatizo mbalimbali, kwenda kwa watu wanaohusika ili waweze kutusaidia. Kama mtaa wetu wa Uwanja wa Ndege miundombinu ni mibovu, basi Rafiki Heri mkimchagua ataweza kusema ama kupaza sauti kwa wahusika ili watuletee miundombinu mizuri. Kama tuna shida ya miundombinu ya afya kwa maana ya zahanati, Rafiki Heri atakuwa spika wa kusema ili wenye mamlaka husika watuletee zahanati yenye viwango ili tuweze kutibiwa wakati tunapata shida mbalimbali za maradhi. Lakini pia kutumia fursa. Leo hii tunafahamu kwamba kila halmashauri, kila wilaya nchi nzima kuna pesa zinatoka ama zinatengwa kwa ajili ya watu waliotajwa kwenye makundi maalum. Kundi la kwanza, kundi la vijana; kundi la pili, kundi la kina mama kwa maana wanawake; kundi la tatu ni kundi la watu wenye ulemavu. Hawa wamepewa fursa na serikali kuwawezesha ili kutumia fursa hizo kuweza kuwanyanyua katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tukimchagua Rafiki Heri atakuwa anaweza kupigania fursa hizi zikaja mpaka kwenye mtaa wetu, ili vijana waweze kupata fursa hizo, wanawake waweze kupata fursa hizo, lakini pia na watu wenye ulemavu waweze kupata fursa hizo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Unakuta kwamba mnamchagua kiongozi, fursa zikitokea zile kutoka wilayani, yeye ameshazijua, anapeleka ndugu zake, anapeleka rafiki zake, wale watu wengine ambao ana ukaribu nao, ana mpango nao, aliyakuwa watu wao wanatoka ndani ya mtaa wake. Kwa hiyo tukimchagua Rafiki Heri, kwa sababu yeye kama jina lake linavyosema ni rafiki, lakini rafiki wa nini? Rafiki wa heri. Kwa hiyo ataitumia hiyo heri kila mtu kumnufaisha katika mazingira ambayo yanafaa. Lakini pia ukimchagua mgombea wa chama cha wakulima Rafiki Heri Mdeme kuwa mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa huu, mtaa wa Uwanja wa Ndege, tutakuwa na faida kubwa mbili. Faida ya kwanza, atapigana kama mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa, hilo moja. Na akionekana ameshindwa, amezidiwa nguvu labda na mtendaji wa kata ama amezidiwa nguvu labda na mtendaji wa mtaa, maana yake Rafiki Heri ana kofia nyingine ya uongozi wa chama. Kwa hiyo kama jambo litashindikana kwenye mtaa wake, litakuwa limeshindikana kwenye kata yake, Rafiki Heri anayo nafasi ya kuingia pale jiji, kwa sababu yeye ni kiongozi wa mkoa wa chama hiki. Anaweza kuichukua changamoto kwenye mtaa wake, akaibadilisha changamoto ile, akaipeleka moja kwa moja kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuchanganuliwa changamoto hiyo, na hiyo changamoto itaisha kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mgombea wetu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni mgombea atakuwa mgombea ama kiongozi ambaye anatokana na wananchi kwenye eneo husika, lakini pili atakuwa na faida ya uongozi wa chama kwa maana ya ngazi ya kimkoa. Wanasema ukimchagua Rafiki Heri umejichagua wewe mwenyewe, na ukimdharau Rafiki Heri utakuwa umejidharau wewe mwenyewe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutokana na muda umekuwa sio rafiki, niwaombe wananchi wote wa mtaa huu ifikapo tarehe 27 tusifanye makosa tena. Wewe ambaye umejiandikisha, kafike kwenye kituo cha kupigia kura, piga kura yako kwa Rafiki Heri, funga virago vyako, rudi nyumbani. Swala la kulinda kura, swala la kupigania wezi wa CCM wasituibie, hilo sio jukumu lako, hilo ni jukumu letu sisi chama. Kwa hiyo sisi tunawaomba, nendeni mkapige kura, mkimaliza rudini nyumbani kwa ujenzi mwingine wa taifa uendelee. Masuala ya kupambana na CCM tunafahamu CCM mipango yao ni mitatu tu, hawana plani 100 wala plani 200 kama wanavyoongopea watu. CCM mambo yao matatu tu. Jambo la kwanza, watahakikisha watachukua watu kutoka mitaa mingine kuja kupiga kura hapa. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu tumefanya research, tumegundua watu wengi waliojiandikisha Majina halali ni machache kuliko majina ya uongo. Kwa hiyo watachukua watu kutoka sehemu moja kuleta sehemu nyingine kwa ajili ya kupiga kura za hewa. Hiyo ni plani yao ya kwanza. Plani yao ya pili ni kuhakikisha kwamba watafika kituo cha kupigia kura dakika za mwisho kuingiza kura bandia. Watakuwa wameshachukua kura, wamezipiga wanapopajua, wakifika kwenye vyumba vya kupigia kura watawatuma watu maalum ambao watafanya kuingiza kura nyingi ili waonekane wamepata kura nyingi, mwisho wa siku waweze kushinda. Lakini plani zote hizo wakishinda, watataka kumtumia sasa msimamizi wa uchaguzi kutangaza matokeo, kwa maana kwamba wao wameshinda hawajashinda, lakini watampa maelekezo msimamizi msaidizi wa uchaguzi kumtangaza mgombea wao kuwa ameshinda hata kama atakuwa ameshindwa. Kwa hiyo kama chama tunazifahamu njia zao, tunafahamu mipango yao, tunafahamu kila kitu chao. Tuko tayari kupambana nao katika hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo niwaombe wananchi wasijiingize kwenye makundi ya kufanya fujo, ya kufanya vurugu. Wao wajibu wao ni kwenda kupiga kura na kurudi nyumbani kupumzika ama kuendelea na shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea. Swala la kupambana na CCM, swala la kupambana na wizi wa CCM, tutawajibika sisi kama chama. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema niwaombe sana wananchi wa mtaa huu wa Uwanja wa Ndege, tarehe 27 tusifanye makosa. Twendeni tukapige kura, twendeni tukampigie Rafiki Heri awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Uwanja wa Ndege.